Habari za wakati huu mwana SNS popote pale ulipo, karibu tena katika makala 360. Jina langu ni Frederick Bundala, mwandishi wa makala hii ni Frank Lachman. Kwa kipindi kirefu maafisa upelelezi wa mauaji ya msanii TUPAC SHAKUR wametumia takriban miongo mitatu kuchunguza ni nani aliyehusika na mauaji yake yaliyotokea huko Las Vegas, Marekani, Septemba 7 mwaka 1996. Akiwa na umri wa miaka 25 tu, TUPAC SHAKUR alipoteza maisha yake kwa kupigwa risasi mara 4 kati ya risasi 14 zilizopigwa na mfyatuaji. Itakumbukwa kwamba mauaji ya TUPAC yalitokea punde tu baada ya kumalizika kwa pambano la ndondi ambalo lilimhusisha bondia Mike Tyson. TUPAC na wenzake walikuwa miongoni mwa watu waliokwenda kushuhudia pambano hilo kubwa kabisa la kihistoria. Punde baada ya kumalizika kwa pambano hilo, TUPAC aliondoka eneo la tukio akiwa na wenzake wakielekea sehemu nyingine kwa ajili ya ratiba za kujivinjari akiwa ndani ya gari aina ya BMW nyeusi, na TUPAC hakujua nini ambacho kitakwenda kutukia ndani ya dakika kadhaa mbele. Alionekana mwenye furaha na uchangamfu wa kutosha akiwa ndani ya gari. Gari hili lilisimama kusubiri taa nyekundu nje kidogo ya jiji la Las Vegas. TUPAC aliwavutia na kuwasisimua wasichana wengi ambao walikuwa pembeni ya BMW hiyo ambayo ilikuwa ikisubiri taa ya kijani iwake ili iweze kuondoka, huku wengi wa wasichana hawa wakimshangaa na kumtazama rapa huyo ambaye alikuwa nyota mkubwa katika game ya muziki wa hip hop. Gari ikiwa bado imesimama, TUPAC alining'inia nje ya dirisha la siti yake ya mbele. Marafiki zake wengine waliokuwa nyuma yake wakiwa na gari aina ya Lexus walidhani kwamba alikuwa akiwaalika wanawake kwenye pati mpya ambayo ilipangwa kufanyika usiku ndani ya Club 662. TUPAC alikuwa kama anaongea na wanawake hao huku akiwa katoa sehemu ya kiwiliwili chake nje ya dirisha la gari. Sekunde chache wanawake hao waliondoka na kuacha nafasi kubwa, na punde gari aina ya Cadillac ambayo ilikuwa nyeupe ikachukua nafasi na upenyo pembeni kidogo mwa BMW alimopanda TUPAC. Haraka sana kabla ya taa za trafiki kuwaka kijani, mkono mkubwa wenye misuli ulitoka kwenye dirisha la nyuma la Cadillac na kufyatua risasi nyingi sana, si chini ya risasi 14 kutokana na ripoti za polisi, na risasi hizi zilitoka kwa bastola ya Glock 40 caliber. Risasi hizo zililenga sehemu ya upande alipokuwa ameketi TUPAC. TUPAC alipigwa mara 4. Dereva wa BMW ambaye pia ndiye alikuwa bosi wa Death Row Records, Marion Knight, anayejulikana zaidi kama Suge, alipapaswa na kujeruhiwa na risasi. Kwa kifupi, risasi hizi hazikumdhuru kwa kiwango kibaya kama zilivyofanya kwa TUPAC. Kilichotokea kiliwapiga bumbuazi watu wengi waliokuwepo karibu na eneo la tukio, na kwa haraka Suge Knight alifaulu kutoa gari kwa mwendo wa haraka na kukimbilia upande mwingine wa mataa ya traffic. Alisimamisha gari ili kumtazama TUPAC ambaye tayari alikuwa kashakwisha jeruhiwa vibaya. Malcolm Greenidge, rapa na rafiki wa karibu wa TUPAC SHAKUR, ambaye naye pia alikuwa akiwafuata nyuma kwa kasi akiwa na Lexus, alipoikaribia BMW aliegesha gari. Alishuka na kuikimbilia BMW iliyokuwa imembeba TUPAC ambaye kwa wakati huo hali yake ilianza kuwa tete kwa sababu ya kupata majeraha mabaya. Greenidge alitoa ushahidi kwa jaji mkuu wa Las Vegas, ambapo ndipo kesi hii inaendeshwa hivi sasa, na kusema kwamba siku ya tukio mwaka huu 1996 TUPAC alionekana kutojali majeraha yake. Alionekana kujali usalama wa rafiki zake ambao walikuwa wamemzunguka, akiwasisitiza Greenidge akinukuu maneno ya TUPAC, "Nendeni chini, lala chini, watawapiga risasi." Na baada ya tukio hilo, Greenidge alishuhudia rafiki yake akifariki ndani ya siku 6 za matibabu. Tupac Shakur alitangazwa kufariki saa 10:03 alfajiri ya Septemba 13 mwaka 1996 akiwa anapewa matibabu katika kituo cha matibabu cha chuo kikuu cha Nevada. Mara tu baada ya taarifa za kifo chake kuthibitishwa, majarida, televisheni na vituo vya redio vilianza kucheza nyimbo zake na kurusha salamu za rambirambi na pole kwa marafiki, ndugu na familia. Akiwa na umri wa miaka 25 tu, Tupac alipoteza maisha yake ambayo ndo kwanza yalikuwa yameanza kulandana na mafanikio makubwa katika sanaa yake ya muziki. Nyota yake ilififishwa mapema kabisa. Na sasa baada ya takriban miaka 27, hatimaye kuna vuguvugu katika kesi ya mauaji ya Tupac Shakur. Ni mauaji ambayo hayajatatuliwa kwa muda mrefu, kitu ambacho kimekuwa kikizua maswali mengi, lakini kesi hii ya muda mrefu kwa sasa imechukua sura mpya. Tangu tukio zima la mauaji ya Tupac Shakur litokee, kumekuwa na nadharia nyingi za kile kilichotokea Septemba 7 mwaka 1996. Nadharia hizi zimekuwepo katika msululu wa taarifa za habari, porojo za mitaani, habari za mtandaoni na hadithi za kutiliwa shaka za kibinafsi, huku wengi wakisema mara Tupac yuko hai na kadhalika. Kwa kifupi, kesi ya mauaji ya Tupac Shakur ilitulizana kwa miaka mingi bila kuwepo kwa majibu halisi ya nani ni mhusika wa tukio zima la mauaji yake. Lakini pengine kunaweza kukawa na hueni kwa watu na mashabiki wa msanii huyu ambao walikuwa wakisubiri hatma ya haki ya mauaji yake. Kura za mchawi halisi zinakwenda kumwangukia Duane Keith Davis, kiongozi wa zamani wa genge la Compton anayejulikana kama Keefe D, ambaye amekuwa akisema hadharani kwa miaka mingi kwamba alikuwa ndani ya gari aina ya Cadillac nyeupe, gari ambayo ndani yake ilibeba wahusika ambao walichukua jukumu la kutoa uhai wa Tupac Shakur. Waendesha mashtaka wameanza kupanga mchakato na mikakati ya uchunguzi wa kina ili kuunganisha msululu wa ushahidi na matukio ambayo yanasema kusababisha kifo cha Tupac. Na yote haya yatakwenda kujaribiwa mahakamani ili haki itendeke. Itakumbukwa Jumatatu jioni ya Julai 17 mwaka 2023, picha iliyochukuliwa kutoka video ya kamera ya mwili wa polisi iliyotolewa na idara ya polisi ya jiji la Las Vegas. Maafisa wa SWAT walivamia nyumba katika mji wa karibu wa Henderson huko Nevada, wakifuatilia na kuunganisha nukta kuhusiana na mauaji ya mwaka 1996 ya Tupac. Wapelelezi na maafisa hao waliripoti kuhusu kuwa na kibali cha utafutaji, search warrant, na kuingia ndani ya nyumba hiyo kukusanya kompyuta nyingi, risasi za kiwango cha 40 caliber, picha, simu na diski. Pia walichukua jarida ambalo walilikuta ndani likiwa na habari za Tupac Shakur na nakala ya wasifu wa Compton Street Legend, wasifu ulioandikwa na Duane Davis aka Keefe D. Baada ya tukio hili, Davis alikamatwa Septemba 26 mwaka 2023 nje ya nyumba yake katika kitongoji cha Henderson, Nevada. Duane Keefe D Davis ni nani hasa? Nini cha kujua kuhusu mshtakiwa huyu ambaye ni shahidi pekee aliye hai ambaye anaijua siri ya mauaji ya Tupac Shakur, ama kama si yeye mwenyewe ndiye muhusika wa mauaji ya Tupac? Anadai amekuwa akimfahamu muhusika wa tukio zima la mauaji ya Tupac, na kingine ni kwamba siku za hivi majuzi, hasa katika mitandao ya kijamii, tumeshuhudia mengi yakiibuka kuhusu ukweli wa kifo cha Tupac. Tumeshuhudia tuhuma za mauaji ya Tupac zikimlenga na kumhusisha msanii nguli wa muziki wa hip hop Sean Combs, au kama anavyojulikana kwa jina lake P Diddy. Rapper 50 Cent amekuwa akituma jumbe za wazi za madai yake na mtazamo wake kwamba Sean Puff Combs ndiye aliandaa mpango mzima wa tukio la mauaji ya rapper Tupac Shakur huko Las Vegas. Vuguvugu hili limezidi kuzua maswali mengi, huku watu wengi wakiungana na rapper 50 kuunga mkono nadharia yake Na mtazamo wake kwamba P Diddy naye ashikiliwe na kuwekwa kikangoni kwa kuhusika moja kwa moja na mpango wa mauaji ya TUPAC SHAKUR. Ungana nasi kwa mara nyingine tena katika makala 360. Tega sikio lako ili kujua mengi kuhusu kile kinachoendelea kuhusiana na mauaji ya TUPAC SHAKUR na nini kimejificha. Duane Keffe D ni nani hasa? Amekuwa mshtakiwa namba 1 ambaye amekiri kujua siri zote kuhusu mauaji ya TUPAC SHAKUR. Kwa nini ajitokeze wakati huu baada ya kipindi cha miaka 27 toka Tupac auawe? Kuna mengi ya kusisimua kuhusu fumbo hili ambalo limejificha kwa miaka 27 sasa na kuwaacha watu na mashabiki wengi wa TUPAC SHAKUR na hamu ya kujua ukweli wa fumbo la mauaji yake. Maisha ya mafia huyu yamejaa uhalifu. Duane Davis aka Keffe D alikuwa kiongozi wa genge la South Side Compton Crips alipopanga kulipiza kisasi dhidi ya TUPAC SHAKUR, polisi wanasema. Mwaka 2019 alitoa wasifu wake ambao ndani yake alieleza yote. Unaweza ukafuatilia kile alichokiandika katika wasifu wake alioupa jina la Compton Street Legend. Mafia huyu ambaye anahusishwa na mauaji ya TUPAC SHAKUR mwaka huo wa mwaka 1996 amekiri kuwa anajua ni nani aliyempiga risasi na kumuua TUPAC SHAKUR. Duane Keith Davis anayejulikana kama Keffe D ni mjomba wa mshukiwa nambari 1 katika kesi hiyo. Mshukiwa huyu ambaye inasemwa ndiye aliyefyatua risasi akifahamika kwa jina la Orlando Anderson. Davis anadai kuwa alikuwa ndani ya gari aina ya Cadillac huko Las Vegas wakati tukio zima la kumpiga risasi Tupac linatokea. Documentary mpya ambayo imeandaliwa na inarushwa na Netflix, Unsolved: The Tupac and Big Murders, imetolewa kulingana na kazi ya kikosi kazi cha uchunguzi wa upelelezi na upelelezi cha LAPD kinachoongozwa na askari wa zamani Craig Kading. Matokeo ya Kading yalitokana na mkanda wa video ulioonesha Davis akirekodiwa na timu ya upelelezi katika chumba cha mahojiano akizungumza mkasa mzima kwa sharti la kupewa ulinzi na kutoshtakiwa, immunity. Mkanda huo unaonesha mahojiano ya maofisa upelelezi na Keffe D akiulizwa aseme ukweli ni nani alimpiga risasi Tupac. Je, ni mpwa wake Orlando? Davis anajibu akisema, "I'm going to keep it for the code of the street. It just came from the back seat, bro. Nitaiweka hii kwa kanuni za mitaa. Risasi zilitoka kwenye kiti cha nyuma kaka." Duane Keith Davis aliongeza na kusema, nilikuwa mfalme wa kitaa cha Compton na mkuu wa genge na nilipendwa kuitwa jenerali mwenye nyota 5, 5 star general, na nilikuwa mfanyabiashara wa madawa ya kulevya. Mimi pekee ndiye ninayeweza kukuambia hadithi kuhusu mauaji ya Tupac. Watu wamekuwa wakinifuatilia kwa miaka 20. Najitokeza sasa kwa sababu nina saratani na sina kingine cha kupoteza. Nachojali sasa ni ukweli tu. Hata hivyo, pamoja na purukushani hizi za kuombwa na kutakiwa kusema ukweli wa kile kilichotokea siku Tupac anapigwa risasi, mpaka sasa Davis hajamtaja muuaji halisi wa TUPAC SHAKUR. Anaposema he keep it for the code of the street, inamaanisha kwamba Davis hawezi kumtaja mtu halisi aliyempiga risasi mwanamuziki TUPAC SHAKUR, akimaanisha hawezi kuwa mnafiki na kusaliti kanuni za mtaa akijua kwamba snitches get stitches. Swali linabaki ni kwa nini amejitokeza wakati huu, wakati hayupo tayari kumtaja muhusika halisi wa mauaji ya Tupac? Si ni bora angeendelea kujificha na kukaa kimya? Kwa nini afanye uamuzi ambao bado anahofia matokeo yake? Hii inawapa hasira watu wengi ambao wana kiu ya kutaka kujua ni nani aliyefanya tukio zima. Itakumbukwa Oktoba ya mwaka 2011, mpelelezi wa zamani wa LAPD Craig Kading, ambaye pia katika kesi nyingine alikuwa akipeleleza kuhusu mauaji ya Christopher Big Small Wallace aka Biggie, alitoa kitabu chenye mfululizo wa nadharia za uchunguzi ambao katika moja ya gunduzi zake afisa huyu alidai kwamba Sean Diddy Combs aliamuru Duane Keefe D kumuua Tupac Shakur na vilevile Suge Knight kwa dau la dola milioni 1. Katika mazungumzo ya Davis na Kading, walidai kuwa Orlando Anderson alikuwepo kwenye gari lililosimama karibu na BMW ambayo Tupac alikuwemo ndani yake. Katika mazungumzo yaliyorekodiwa na Kading, Davis alidai Anderson alifuatua risasi zilizomuua Tupac. Lakini maelezo yake yanakinzana na ya sasa ambayo Davis anadai hawezi kumtaja muhusika wa tukio la mauaji ya Tupac Shakur na kwamba he keep it for the code of the street, yaani hataki kuisaliti kodi hii ya mtaani. Mafia huyu amezaliwa Juni 14 mwaka 1963 na ana miaka 60 kwa sasa. Ni Marekani na mwanachama wa genge la California linalojulikana kama Southside Compton Crips, ambaye anashtakiwa kwa kosa la jinai la mauaji ya mwaka 1996 ya Tupac Shakur. Davis, rafiki wa utoto wa mwanachama wa kundi la NWA Eazy-E, anadai kuwa alikuwa kwenye gari pamoja na mhalifu wakati Shakur alipopigwa risasi. Mpelelezi Tim Brennan kutoka Compton, California, aliwasilisha hati ya kiapo akimtaja Davis na mpwa wake Orlando Anderson kama washukiwa wakuu katika fumbo hili zito la kumpata mhusika wa mauaji ya Tupac. Kwa bahati mbaya, Orlando Anderson aliuawa katika ufyatulianaji risasi unaohusiana na magenge mwaka 1998, miaka miwili baada ya kifo cha Tupac. Lakini kila mara wakati wa uhai wake, Orlando alikanusha kata kata kuhusika na mauaji ya Tupac, akidai yeye hahusiki kabisa na tetesi za yeye kuwa muhusika wa mauaji ya rapa Tupac. Wakati wa utoto wake, Duane Keefe D Davis alicheza pamoja na Suge Knight, bosi wa zamani wa lebo ya Death Row, ambaye ndiye alikuwa akiendesha BMW akiwa na Tupac. Keefe D ni mmoja kati ya watoto 12. Mama yake alikufa kutokana na saratani ya utumbo mpana mwaka 1980. Davis alikuwa na umri wa miaka 15 tu wakati mama yake anafariki. Katika wasifu wake, Davis aliandika kwamba mwaka 2014 alipata saratani hiyo hiyo iliyomuua mama yake. Ndugu zake wawili pia walikufa, mmoja kwa saratani na mwingine alipigwa risasi katika mitaa ya Compton. Davis alisema alikutana kwa mara ya kwanza na mkurugenzi mtendaji wa Death Row Records, Marion Suge Knight, alipokuwa na umri wa miaka 9 tu. Alisema alianza kujihusisha na magenge ya Crips mwaka 1971, hasa kwa sababu ndivyo wavulana wote wa kitongoji walikuwa wakifanya. Alikuwa akifanya kazi katika chuo cha Compton, lakini hali ya maisha haikuwa ikiendelea haraka vya kutosha, anasema. Alipata fursa kuuza dawa za kulevya na alipenda jinsi alivyopata pesa haraka. Davis aliandika kwamba alienda gerezani kwa kujihusisha na madawa ya kulevya mwaka 1985 hadi 1989, na anasema kuwa wakati akiwa gerezani hali hiyo haikumrekebisha, lakini ilimfanya kuwa jambazi na mafia aliyekubuhu. Davis alielezea na kuweka wazi mazungumzo yake na mamlaka za usalama kuhusu siri ya kifo cha Tupac. Davis alikuwa na umri wa miaka 46 wakati huo mamlaka za usalama zilipomwendea na kumtaka afunguke ukweli. Alikubali na aliwataka maafisa hao wamfutie mashtaka ya dawa za kulevya endapo atawaambia ukweli. Akiwa na umri wa miaka 60 kwa sasa, Keefe D ndiye mshukiwa wa mwisho aliye hai katika kesi hii ya kumtafuta muhusika wa mauaji ya Tupac. Wakati anafanya yote haya, alikuwa kiongozi wa genge la Southside Compton Crips alipopanga kulipiza kisasi dhidi ya Tupac Shakur. Orlando Anderson, ambaye alikuwa mpwa wake, naye pia alikuwa miongoni mwa washirika kwenye genge la mjomba wake. Orlando ndiye mtu pekee ambaye alihusika katika mapigano na ugomvi wa ana kwa ana na Tupac akiwa na wasaidizi wake masaa machache kabla tukio la Tupac kupigwa risasi. Davis alisema mpwa wake alishambuliwa na kupigwa vibaya na Tupac na wafanyakazi wake kwenye lifti hotelini, jambo lililomfanya atamani kulipiza kisasi kwa namna yoyote ile. Ripoti ya maafisa wa idara ya upelelezi inasema usiku wa tukio, Tupac Shakur na wasaidizi wake walienda kuhudhuria pambano la Mike Tyson kwenye ukumbi wa MGM Grand Garden. Kulingana na ushahidi wa kamera, Shakur na Suge Knight walimuona mpwa huyo wa Davis. Picha na video za kamera zilionyesha Shakur na Suge Knight wakimpiga Orlando, na ugomvi huo ukasimamishwa na kuamliwa na wafanyakazi wa hoteli. Habari za kupigwa kwa Orlando zilimfikia Davis, polisi walisema, na akaanza kupanga mpango wa kulipiza kisasi kwa ajili ya dhihaka na kipigo alichofanyiwa mpwa wake, ukiachilia mbali sababu za ugomvi wa kikanda wa East na West Coast. Waendesha mashtaka wanadai kuwa mauaji ya Tupac Shakur huko Las Vegas yalitokana na ushindani kati ya wanachama wa magenge wa East Coast wa kundi la Bloods na makundi ya West Coast ya Crips. Lengo la ugomvi huo ikiwa ni kwa ajili ya kutawala katika aina ya muziki na staili za kimaisha zikifahamika kama gangster rap. Baraza Kuu la Mahakama liliambiwa na jopo la maafisa wa polisi wa upelelezi kwamba Septemba 7 mwaka 1996, siku ya mauaji ya Tupac, ulikuwa ni mpango wa kulipiza kisasi kwa masaa kadhaa ya rabsha na ugomvi uliowahusisha Tupac Shakur na mpwa wa Davis, Orlando Anderson aka Baby Lane. Baada ya ugomvi, sasa ilikuwa ni wakati wa Anderson ambaye alikuwa akitafuta kulipiza kisasi. Hakuwa tayari kurudi Compton bila chochote kufanyika, maofisa wa polisi wanasema. Uchunguzi unadai kwamba Davis alipata bunduki kutoka kwa mshirika wa karibu wa genge, polisi wanasema, na kuwakusanya Orlando Anderson, mpwa wake, Terrence Brown na DeAndre Smith kwenda kumaliza mchezo kwa pigo moja tu. Kifupi, ugomvi huu ndo chanzo ambacho kilipelekea kifo cha Tupac Shakur, kama ripoti za maafisa wa upelelezi zinavyodai. Tupac, mwanamuziki nguli ambaye ndo kwanza alikuwa bado kijana mdogo kabisa, akisubiriwa na mafanikio makubwa katika talanta yake ya sanaa ya kuimba muziki wa hip hop, alipotezwa na kuzimwa kama mshumaa vile kwenye upepo. Kifupi, maisha ya Tupac yalikuwa si marahisi, kwani kila mara yaliandamwa na ugomvi wa kila mara. Hapo nyuma pia mwaka 1993 Tupac Shakur alikuwa amevamiwa, kuibiwa na kupigwa risasi katika ukumbi wa studio ya kurekodia ya Manhattan, shambulio ambalo baadaye alililaumu kwa rafiki yake wa zamani Notorious B.I.G. na washirika wa lebo ya Bad Boy Records yenye makao yake New York, ikiwa ni pamoja na kumuhusisha Sean Combs aka P. Diddy katika shambulio hilo. Wote wawili walikana kuhusika na shambulio hilo, huku Notorious B.I.G. akidai kuwa wimbo wake wa kejeli Who Shot Ya alikuwa ameuandika kabla ya tukio la Tupac kupigwa risasi. Katika wasifu wake Compton Street Legend, Duane Keffe D. Davis amesimulia hadithi ya maisha yake ikiwemo njama za mauaji ya Tupac. Katika wasifu wake anasema alikuwa amepanda cheo katika genge lake na kuwa mtu muhimu, na alikuwa akiendesha himaya ya mamilioni ya dola ya madawa ya kulevya nchini kote. Kitu kilichowashtusha watu wengi na kutikisa vichwa vya habari kilitokea na kuibuka Julai 2 mwaka 2018. Bila kujali, Davis alikiri hadharani kuhusika katika mauaji ya Tupac baada ya kufichua kuwa alikuwa akifa kutokana na kusumbuliwa na ugonjwa wa saratani. Aliendelea kusema yeye alikuwa mojawapo wa abiria katika Cadillac nyeupe usiku wa tukio. Alikataa kuwataja washukiwa wengine waliokuwa kwenye gari hilo, lakini alithibitisha kuwa aliyempiga risasi ni Orlando Anderson, mpwa wake, na kwamba ilikuwa ni kulipiza kisasi kwa kufanyiwa vurugu katika eneo la ukumbi wa MGM Grand akiwa amekwenda kushuhudia pambano la ndondi. Davis alikazia kwamba tukio zima lilifanywa kwa sababu nyingine ya mapema na ahadi ya zawadi ya dola milioni 1 iliyotolewa na P. Diddy. Baada ya kukiri hadharani mwaka uliofuata mapema ya Februari 15, 2019, Davis aliishia kutoa wasifu wake ambao ndani yake alieleza yote. Baada ya miaka mingi kupita kukiwa na uchunguzi wa kimya kimya ukiendelea, itakumbukwa Jumatatu Julai 17 mwaka 2023 ukawa mwanzo mzuri wa kesi ya mauaji ya Tupac Shakur.
ambapo polisi walipekua nyumba ya Davis kama sehemu ya uchunguzi unaoendelea na kuimaliza kesi ya mauaji ya rapa huyo. Ingawa maafisa hawa walikataa kutoa maelezo zaidi kwa wakati huo, hasa walipoulizwa na wakereketwa. Baada ya tukio hili kufanyika miezi miwili baadaye, Septemba 29 mwaka huu 2023, Davis alikamatwa na kushtakiwa kwa kuhusika na mauaji ya TUPAC SHAKUR. Siku ya Ijumaa hiyo ikawa siku ya ahueni baada ya miongo kadhaa ya kufadhaika kwa wale ambao walitaka haki kwa rapa wao mpendwa TUPAC SHAKUR. Mamlaka ilitangaza kuwa baraza kuu la mahakama la Clark County limetoa shtaka la mauaji kwa Duane Keffe D Davis. Watu wengi ambao hawakuamini mauaji ya TUPAC SHAKUR yalikuwa muhimu kwa idara hii ya polisi, niko hapa kukuambia haikuwa hivyo, Sheriff wa Las Vegas Kevin McMahill alisema. Mamlaka zilieleza ratiba na ushahidi waliosema ulijenga kesi thabiti dhidi ya Davis. Baadhi yake ulitokana na mahojiano aliyoyatoa mwenyewe kwa vyombo mbalimbali vya habari. Tangu wakati huo amezuiliwa bila dhamana na kesi yake inatarajiwa kuanza kusikilizwa rasmi Juni 3 ya mwaka 2024. Makubaliano yaliyofikiwa miaka 14 iliyopita kati ya Keffe D na maofisa wa California yanaweza kuhatarisha upande wa mashtaka unaochunguza kifo cha TUPAC SHAKUR, wataalamu wameonya. Davis anadhaniwa kuwa alifanya makubaliano na maafisa wa upelelezi huko California mnamo mwaka 2009 ambayo yalimruhusu kuzungumza wazi juu ya mada kadhaa pamoja na kile ambacho alitakiwa kukizungumza kuhusu kifo cha TUPAC. Wataalamu sasa wanaonya kuwa huenda waendesha mashtaka wasiweze kutumia taarifa za mshukiwa wa mauaji dhidi yake. Iwapo watajaribu, mzozo wa kisheria unaweza kuzuka mahakamani. Davis alijitokeza kwa mara ya kwanza mahakamani Jumatano ya Oktoba 4 mwaka 2023 akishtakiwa kwa mauaji ya TUPAC, lakini kesi hiyo ilikatizwa baada ya Davis kumwomba hakimu wa wilaya ya Clark County Tiara Jones kuahirisha kusikilizwa kwake kwa kigezo cha kutokuwa na wakili. Kwa mara ya pili Davis alifikishwa mahakamani Novemba 2 mwaka 2023 ambapo alisimama kwa pingu alipokuwa akisubiri kesi na alionekana kumpungia mkono mkewe, mwanaye ambaye ni binti. Familia yake ilionekana kukaa katika jumba la watazamaji lililojaa watu wengi. "Sina hatia," Davis alisema wakati jaji wa mahakama ya wilaya ya Clark, Tiara Jones, alipomuuliza kuhusu ombi lake. Licha ya kueleza hadharani jukumu na uhusika wake katika kifo cha TUPAC, kwa sasa Davis anakana shtaka lake la mauaji mbele ya mahakama, na jambo hili linaleta mkanganyiko mkubwa na kuzua maswali mengi juu ya hatma ya ukweli kuhusiana na mauaji ya rapa TUPAC SHAKUR. Davis anaonekana kuchukua hatua ambazo wengi hawakutarajia. Alisema kwamba anakufa kwa ugonjwa wa saratani na anachojali ni ukweli tu. Na kwa miaka mingi amekuwa akisema anajua kila kitu kuhusu mauaji ya TUPAC, ama pengine inaweza ikawa ni yeye aliyehusika na mauaji haya. Na Davis ameshuhudiwa akisema hadharani kwamba mpwa wake ndio mhusika, lakini hivi majuzi amekana na kusema hamjui mhusika. Inakera na inatia hasira kwa wadau wengi ambao wanasubiri hatma ya haki dhidi ya mauaji ya TUPAC. Mtu pekee ambaye anaaminiwa kuwa anaujua ukweli wote anaonekana kuwa na chenga chenga nyingi, porojo na kigeugeu kisichoeleweka. Kutokana na uamuzi wa majaji uliotolewa kwa mara ya tatu mapema Novemba 7 mwaka 2023, Jaji Carl Kearney wa mahakama ya wilaya ya Clark amepanga kesi ya Davis kuanza kusikilizwa mnamo Juni 3 mwaka 2024. Pia jaji huyu ametoa tarehe ya kufanya ufuatiliaji wa mara kwa mara kuhusu kesi hii mahakamani ambao pia utaanza Januari 3 mwaka 2024. Tutegemee nini katika kesi hii? Ukweli ni kwamba bado kuna mkanganyiko mkubwa ambao pengine unaweza usije na majibu ambayo wengi tunayasubiri. Kifo cha rapa TUPAC kilikuja wakati albamu yake ya 4 All Eyez on Me ikifanya vizuri, huku ikisalia kwenye chati za juu na pia ikiwa tayari imeuza nakala milioni 5. Ikiwa ameteuliwa katika vipengele 6 kwenye tuzo za Grammy kwa wakati huo, TUPAC bado anazingatiwa kwa kiasi kikubwa kuwa mmoja wa marapa mashuhuri na hodari wa wakati wote. Na kifo chake kiliwaumiza wengi na kuacha pengo kubwa katika game ya muziki wa hip hop. Haki itatendeka? Je, Hatimaye tutamjua muuaji wa rapa TUPAC SHAKUR. Itafahamika. Imepita miaka 27 bila kuwa na jibu sahihi. Pengine wakati ndio huu. Tusubiri mwakani Juni 3 mwaka 2024 ambapo kesi hii itaanza kuzizima rasmi. Una mtazamo gani kuhusiana na hili? Unahisi MAFIA huyu anacheza na akili za watu au ni kweli kuna kitu anakificha na anakijua ila hataki kukisema? Nini kinamzuia kusema ukweli kama kweli anaujua? Watu wengi wanaofuatilia kesi hii kwa jicho la tatu na wanatarajia matokeo ambayo yataweka wazi fumbo ambalo limekuwa likisumbua maafisa upelelezi na wadau wengi kwa miaka 27. Mpaka sasa hakuna ambaye anaujua ukweli kuhusu wahusika waliosababisha kifo cha TUPAC SHAKUR. Je, Duane Keffe D Davis atatupa kile tunachokisubiri kwa hamu? Hatujui. Hadi wakati mwingine, endelea kufuatilia Makala 360. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.